Kuna video ambazo zilisambaa kweli kipindi cha kati hapo zikimuonyesha Paula akiwa nyumbani kwa Zuchu anapiga story na kula na ishu nyingine kama hizo, na hata Zuchu pia alishare kupitia Insta story yake akionyesha akimpokea Paula pale nyumbani kwake, na Paula design fulani hivi alikuwa amebeba begi ambalo limejaa na bila shaka zilikuwa ni nguo. Watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje, ni namna gani, vipi ukaribu wa Paula pamoja na Zuchu uko wani wako na ukaribu kiasi gani mpaka ifikie hatua hii ya Paula kuhamia kwa Zuchu, na ni kwa nini ahamie wakati always tunamuona Paula anaishi na mama yake. Sasa wataalamu wa mambo bana wametuletea habari, wametuletea news bana, wametuletea vitu ambavyo ukivisikia we mwenyewe utashangaa. Ati wanasema kipindi kile Paula alikuwa amekasirishwa na mama yake. Unafahamu ni kipindi ambacho pia Harmonize alikuwa amechechamaa kweli kuomba msamaha kwa Kajala. Yaani alikuwa amechechamaa kweli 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 kuomba msamaha kwa Kajala. Na unafahamu Paula ndiye mlengwa, na ndio maana watu wengi sana wanamwambia Kajala, endapo ukitaka kuamini ukimsamehe, Harmonize, hebu angalia kwa upande wa mtoto wako utakuwa unamuweka katika nafasi gani, kwa sababu mtoto wako ndiye aliyekosewa zaidi, na bila shaka uliachana na Harmonize kwa sababu hiyo. Kwa hiyo ukiachana na huyo, ukirudiana na huyo, basi mtoto wako utakuwa umemuumiza zaidi, otherwise upate baraka kutoka kwa Paula naye kuambia okay, go ahead mama, endelea naye kwa kuwa mnapendana. Lakini wengine wanasema hapana, hata kama wakirudiana bado, kwa kuwa hata kama watafunga ndoa, unajua ikitafikia stage watafunga ndoa, bado Paula atakuwa karibu na Harmonize. Sasa kama alishawahi kutamaniwa Harmonize, bado damu inachemka, miaka 29 sijui 20 na ngapi, anashindwaje kumtamani binti wa mke wake? Afu hayo mambo ni ya kawaida sana, unafahamu. Of course ni mambo magumu na ni story ni ngumu sana kuzisikia, lakini tumepata kuzisikia sehemu kadha wa kadha kwamba yani baba amtamani mtoto wake na ni mtoto wake wa kumzaa. Sasa just imagine mtoto ambaye haujamzaa wewe, ni mtoto wa mke wako ambaye mke wako alizaa na mwanamume mwingine. Ni rahisi sana mtu kufanya hivyo. Kwa hiyo inasemekana kwamba Paula kipindi kile alivyotoka kwao kwenda kwa Zuchu ni kwamba alikorofishana na mama yake, kwa sababu mama yake alionyesha zile dalili za kukubaliana na Harmonize, jambo ambalo Paula hakulipokea vizuri kwa sababu hataki kabisa kuzisikia hizo story. Kwa hiyo akaona hapa nifanye nini, sitaki kabisa haya mambo. Kwa hiyo akamkasirikia mama yake mazima kabisa, akachukua begi lake akampigia simu Zuchu, Zuchu akampokea kwenda kule. Japokuwa kuna watu ambao wamekuwa wakimpa warning pia Zuchu na kumwambia Zuchu, embu kuwa makini. Yes, yani kuwa makini kwa sababu huyo Paula bana ni mtu ambaye mashallah, na kama Diamond Platnumz tunamjua kabisa ni mtu ambaye anakwambia yeye mwenyewe hajatulia. Yani hajatulia kabisa. Sana hapo nyumbani kwako Zuchu, Diamond Platnumz ni kama kwake, anakuja anaondoka, anamkuta hapo Paula. Je, na yeye aweza kabadilisha maamuzi? Aweza kadate na huyo mtoto? Kwa kuwa makini kwa sababu huyo nini design fulani hivi kwamba kila jicho lazima limtamani, ukizingatia bado binti mbichi mbichi, binti mdogo mdogo, yani anafaa zaidi, unajua. Kwa hiyo watu wengi sana wamemwambia Zuchu kuwa makini. Ni sawa umetumia roho ya busara kumpokea, lakini kuwa makini na Diamond Platnumz wako asije na wewe akachukuliwa mikononi mwako. Japo kuna wengine ambao wamekuwa wakisema kwamba Zuchu, wamekuwa wakisema kwamba Paula amekimbilia kwa Zuchu kwa sababu anaamini kwamba hata Zuchu pia ana ukaribu na Rayvanny. Ndio unafahamu Paula na Rayvanny ni watu ambao sasa hivi hawako sawa, na watu wanasema kwamba Paula ndiye ameachwa. Hatujajua ni kwa kosa gani, lakini Rayvanny amemwacha Paula. Sio kwamba Paula alitendwa na Rayvanny ndo akaamua kutoka kusogea, ila watu wanasema Paula kaachwa na Rayvanny. Sasa hatujaelewa ni kwa namna gani vipi. Kwa hiyo wanasema anajisogeza hapo kwa Zuchu akiona labda pona yake itakuwa hivyo, kwa sababu Paula ni mtu ambaye bado anampenda Rayvanny, bado anamuhitaji, na hata Rayvanny pia bado anampenda Paula na bado anamuhitaji. Sema tu inatokeaga sometimes ups and down, watu mnakorofishana, mnapeana breki, mnarudi. Uje kuona watu wameachana mwaka Mzima, alafu wanakuja wanarudiana na mambo yanaendelea kama kawaida, wanaachana miezi 6, wanakuja mpaka wanafunga ndoa. Akikuelezea historia yao unaweza ukasema du, hawa watu kweli kabisa. Kweli mlipangwa kuwa pamoja. Kwa hiyo iko hivyo. Mengi sana yamezungumzwa hapa, na vile ambavyo walimuona Zuchu ameenda kwa Paula ameenda kwa Zuchu, watu wengi sana walikuwa na maswali kwamba imekuwaje? Mbona wana ukaribu wa kawaida tu ule wa kupostiana, kuishiana, kwa sababu unafahamu Paula ni mtu ambaye anapenda sana muziki na hata alikuwa shabiki, si kwenye nyimbo tu za Rayvanny, si kwenye nyimbo tu za Diamond, even kwa Zuchu pia alikuwa akitoa ngoma mpya, anakuwa anaiposti nini, na hata ule wimbo wa ule kuna wimbo fulani ambao Zuchu aliutoa, sio kitu kama nimwambieni, yani alitoa masaa machache sana tukamuona Paula akawa wa kwanza kabisa kuifanyia challenge. Ukasema huyu mtoto hivi kweli yuko chuo anasoma? Mbona wimbo umetolewa dakika chache tu na dakika chache ikashashika maneno yote ya wimbo, na anakuja hapa amewimba, au tayari alishasikilizishwa na Zuchu. Kwa hapo ndo utajua kwamba watu wapo na ukaribu, na pengine ni si ukaribu tu wa kawaida bali ni kama familia. Kwa vitu ambavyo vinatarajia kutolewa yeye anakuwa anavijua. Tumemwona hata kwa habari ya nyimbo za Rayvanny, unaweza ukatoka hapo sekunde chache zilizopita, lakini yeye akawa wa kwanza kabisa kuimba ule wimbo na kuchallenge, mpaka unajiuliza kwamba huyu ulivyotungwa alikuwepo. Kwa ni watu ambao pengine anasikilizishwa, anajua nini na kukuwa anapenda mziki, iko hivyo. Sasa amepokelewa na mabegi begi yake. Juzi Irene Uwoya alimfanyia mtoto wake party ya kipaimara na tukamuona naye Paula alikuwepo mahali pale. Wataalamu wa mambo wanakuambia Paula alitokea kwa Zuchu kwenda pale, yani hakutokea kwa mama yake. Yani pale tu mama yake ile aibu kwamba wenzangu wanaenda na watoto, kwa sababu ile sherehe ilikuwa ni kama ya familia. Ina maana kama una mtoto wako unaenda naye. Na ndio maana tukamuona sherehe ya kipaimara, unajua sio kama harusi kwamba watoto hawaruhusiwi, Yesu anaruhusiwa. Tukamuona hata Auntie Ezekiel ameenda na mtoto wake Kuki pale. Tukamuona hata sema tu watoto wenye watoto wadogo kama Jacqueline Wolper hakwenda na mtoto wake P, even Lulu hakwenda na mtoto wake G, kwa sababu unaona yani bado bora hata Wolper angeenda naye kwa sababu tayari ameshamuonyesha sura, lakini Lulu kwake bado kabisa, kwa si kawaida. Irene Uwoya ndo yule Krish mtoto wake pale, na vile vile Kajala kaenda na Paula. Kwa hiyo isingekuwa picha nzuri kwa yeye kumwacha Paula, watu wangeendelea kudisi, na ndo hivyo. Lakini pia nimeona wameposti photoshoot ambazo walizipiga siku ile na mavazi yao yale. Kwa watu wanajiuliza kwamba kama ni kweli Paula kamkasirikia mama yake, haya yote yanatokea wapi? Na ndo vile hapa Mwijaku alituambia kwamba pamoja na Baba Levo kwamba design fulani hivi kama watu wamerudiana na wanashukuru kwa namna ambavyo Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize. Sasa kama kweli amerudi afu Paula alikuwa hataki, sasa haya mambo yanakuwaje kuwaje? Alafu ni kipindi ambacho unajua Paula anapitia wakati mgumu kwa sababu Rayvanny naye hayupo katika maisha yake. Kwa unaona kabisa kwamba hivi ni kwa nini haya mambo yote yanatokea sasa hivi. Huyu huku anamsumbua mama naye ananiambia habari za huku huku na hapo Rayvanny wangu hayupo. Kwa hiyo ni mtoto ambaye na vile vile yupo huku kwa ajili ya, sio kwamba amekuja likizo kula bata zaidi, hapana, anahitaji kutuliza kichwa chake pia kwa habari ya kusoma, sababu anasoma online kule Uturuki, amerudi, sio kwamba ni likizo, ila tu walipewa tu yani kwamba yani kupisha kile kipindi cha corona, kwa sababu kule corona ipo, yani ipo imesambaa kweli kweli, kwa wanafunzi wameruhusiwa kurudi na masomo yanaendelea online. Wakienda kule mwezi wa 8 wanaenda kukutana na pepa. Sasa mtoto asipotuliza kichwa mambo kama haya, huku Harmonize mama anamstress kutaka kurudiana na adui yake, huku tena Rayvanny hayupo, kwa unakuta kabisa kwamba anahitaji kukaa sehemu ambayo ina utulivu, na ndio maana pengine ameona ni vyema aende akakae na Zuchu, kuzingatia Zuchu yuko peke yake pale. Achilia comment yako. Je, na wewe pia ulipata kapicha picha kama haka pale ambapo ulimuona Paula akiwa na mabegi mabegi yake, akienda kwa Zuchu pale akiwa na Zuchu na kadhalika, akimdekea Zuchu hivyo? Kwa achilia comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.